Kijiji cha Ibuga kina viwanja vinavyojitosheleza. Lakini cha kushangaza, juzi kuna mwananchi mmoja asimame hapa mbele, anaitwa Edward Richard. Mimi huwa naenda kwa vigezo na ushahidi. Huyu bwana ni mwenyeji na mzaliwa wa kijiji cha Jiruligwa. Katika kujipanua, amejipanua mazingira ya Ibuga, kanua mashamba yake na mifugo yake akaleta. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, juzi serikali ya wilaya ilikuja katika mkakati wa kuandaa mazingira, si pa kuzika wafu, sijui viwanja vya kujenga shule, wakaenda kwenye uwanja wake huko chini wakaweka bango. Sasa mpaka wanaenda kumnyang'anya shamba lake alilonunua kwa hela yake, kwamba serikali ya kijiji cha Ibuga haina viwanja ili ende kuvamia mtu na kumnyang'anya ardhi yake aliyonunua kwa hela yake. Edward Richard, unaweza kukaa. Juzi, ngoja kwanza. Juzi tulikuwa tunazika kijana mmoja amekufa hapo pembeni. Huyu bwana akawa analalamika, tukajaribu kumhoji mwenyekiti, lakini mwenyekiti, biashara zinazofanyika Ibuga mbona kidogo haziendani na uongozi wa chama cha CCM. Mwenyekiti mimi alinijibu kwamba kilichosababisha tunamnyang'anya eneo hilo na kuliwekea bango kwamba iwe mali ya serikali ni kwa sababu yeye ni muhamia. Mimi nilihoji kwamba huyu bwana ni Murundi, ni Mnyarwanda, ni mtu gani? Huyu bwana baada ya kujibu hoja alitoka pale analia. Lakini nikasema nitalifuatilia hata ngazi za juu husika. Nenda ukae.
Edward, kama kweli ni eneo lako ulinunua kihalali, ukaliendeleza, labda unalima, wananchi si mnamtambua huyu? Eh? Hilo eneo si la kwake, si ndio? Na mnatambua analiendeleza, si ndio? Kwa hiyo kama ni eneo la kwake, mimi niwaombe wananchi, sawa? Nyinyi wananchi ndio wenye maamuzi. Kama mnajua haki yake, haki yake iendelee kuwepo, sawa? Au nyinyi mnataka adhulumiwe? Akidhulumiwa yeye leo na nyinyi si mtadhulumiwa kesho? Na msipomtetea leo yeye na nyinyi si nani atawatetea? Kwa hiyo mimi nasema hivi, mimi sikatai maendeleo kijijini yaje, sawa? Lakini kama serikali ya kijiji ilitaka eneo lake litakiwa limuombe au limshaurishe, si ndio? Au akubaliane wanamfidiaje, si ndio? Arizike yeye, leo mngevijua hivi, si angekuwa karizika? Lakini kitendo cha kuchukua kufanya hivi na kuweka mabango eti usisogee hapa. Jamani, hata na mimi ningekuwa mimi ninunue eneo afu uje unifanyie hivyo, mimi nitakubali? Nani hapa anaweza kukubali kunyang'anywa haki yake? Tutonge. Haya, hebu ongea Edward kwanza.
Mimi hiyo nani hiyo sehemu nilinunua kwa Simoni.
Ndio. Ndio.
Nilivyonunua yupo.
Simoni yupo? Ah, tuendelee.
Niliponunua nikapeleka mifugo kuchungia huko ng'ombe.
Ndio.
Hizo ng'ombe walisema kwamba eti waweke kibango eti ni pa kuchungia mifugo, na heli ni shamba langu nilionunua. Nikasema kwamba mimi nilitoa pesa, hauwezi kuweka bango. Nikitaka ng'ombe zikifa, nikitaka kuuza nitamuuzia nani? Na heli ni nani hii sehemu ya kijiji.
Yaani eneo lako wewe ulinunua kwa ajili ya malisho, si ndio? Alafu kijiji wanataka kufanya eneo lako la malisho wafanye na wengine waje kulishia hapo. Si ndio maana yake?
Ndio.
Ndio nilivyomuelewa huyo, si ndio? Sasa jamani, hapo bado tu. Mimi nasema bado. Kama ni eneo lake kwa ajili ya malisho, serikali ilitakiwa kulitumia lile kwa mikataba mingine, sio kwenda kusema hili la malisho la kijiji. Hapa kijiji cha Ibuga jamani, mimi najua lilikuwa na maeneo mengi kijiji, leo nasikia maeneo ya vijiji yote yameuzwa.
Uonyene yale yaliyo wenyewe.
Maana nasikia matajiri wa Kabanga wakishuka tu hapa wanakatiwa maeneo. Ibuga wewe. Kwa hiyo kweli sasa hivi Ibuga maeneo si yameisha ya kijiji au yapo?
Hayapo.
Si ndio maana wanaenda sasa kuchukua ya watu.